Dada yake Haiman akaniambia moyo wake umekuchagua wewe Tamara. Naweza sema kwamba usikilize moyo wako, wewe ndio mwenye maamuzi makubwa. Lakini hata kama hautakuwa na mahusiano na kakaangu, basi naomba uwe karibu yake. Tafadhali pia usimtangaze, usimwambie mtu yeyote. Sihitaji kakaangu apate simanzi. Nikamwambia msijali, msijali, siko hivyo mnavyonifikiria, ninatambua. Basi tukazungumza mambo mengi. Baadaye nikarejea nyumbani. Haiman akaniambia nisindikize. Nikamwambia hapana, afya yako bado, usije ukaanguka bure njiani. Akaniambia nitajitahidi. Basi akanisindikiza. Kwa kweli nilifurahi, lakini kila nikikumbuka ugonjwa uliokuwa nao Haiman, moyo ulikuwa unaniuma, moyo unanidunda, sijui kama kitu gani. Niliwaza nimwambie Rosie. Hapana, naye anaweza akatangaza, nikaonekana sio mwaminifu. Nilimpromise Haiman kwamba siwezi kumwambia mtu yeyote. Basi after one week kupita, Haiman alikuja chuo. Angalau sasa afya yake imerejea kwa Haiman yule ambaye tunamfahamu. Kwa kweli nilianza kuwa karibu naye, tulikuwa karibu, watu wote wakawa wanaongea sijui nini, amemdhalilisha nini na nini, mwisho wa siku amekuwa naye mjinga, mpumbavu. Nilikubali yote kwa sababu hawajui kinachoendelea. Lakini sikuwa na mahusiano na Haiman, ila tu nilikuwa karibu naye, nizidi kumfariji. Nilitamani kushare hili jambo na mamangu, lakini mamangu atanikataza hata kuwa karibu na Haiman. Nikasema hebu take time, then day one nitamwambia mama. Kwa tuliendelea kuwa karibu na Haiman. Weekend tulikuwa tunakutana. Haiman alikuwa na furaha sana, alizidi kupendeza. Kuna vitu alikuwa akishare na mimi. Tamara, nataka niende shopping kununua nguo, nisindikize please. Tunaenda wote, namchagulia nguo, naye ananinunulia pia, ananichagulia nguo. Tamara, ukivaa hii utapendeza. Tamara, ukisuka hivi mtindo huu unapendeza. Yaani anakea, yani kiasi kwamba mpaka nikikaa hivi moyo unaniuma. Yaani watu wakitutazama wanasema watu ni wapenzi, lakini siri iko mioyoni mwetu. Haiman hajawahi kunigusia tena kuhusu swala la mahusiano. Zaidi zaidi tu karibu. Tulikuwa karibu sana sana. Baadaye kuna kitu nilikinoti. Haiman alianza kuwa na wivu na mimi, lakini hata mimi pia nilianza kuwa na wivu na yeye. Yaani kwamba nikiona anaongea na msichana mwingine najisikia vibaya. Hata yeye alikuwa hapendi kabisa niwe karibu na wavulana. Ilinibidi tu niache. Naye nikamwambia basi na wewe acha. Akaniambia hamna shida. Basi tukaendelea na urafiki. Kusema ukweli, moyo wangu ulinivuta sana kwa Haiman. Siku moja tuliamua tuende sinema, tukaenda sinema. Kumbuka kwamba sinema ni usiku. Wakati tuko sinema, namtazama Haiman. Yuko busy anaangalia movie. Naenda ananichagulia movie, tuangalie movie hii. Yaani najikuta hisia zangu zinapanda juu yake. Nikawaza sana. Haiman, he's so handsome. Yaani mwanaume fulani hivi mtanashati. Kila mwanamke anatamani kuwa naye. Ukiambiwa kwamba ana maradhi hayo, huwezi kabisa kuamini. Ni mwanaume ambaye anakea kiasi kwamba yani mtu mpaka una enjoy mpaka yani inapitiliza. Nilikuwa bisa nikimtizama macho yake, lips zake. Akaniangalia akanambia, Tamara vipi, mbona unashangaa muda wote kama mimi mgeni kwako? Nikamwambia njoo nikunong'oneze, nakupenda.